Waziri Asunga amesema changamoto iliyojitokeza kwenye zao la ufuta hasa la kushuka kwa bei haitajitokeza kwenye korosho, kwani wizara imejipanga kuhakikisha idadi ya wanunuzi inakuwa kubwa.
Bodi ya Korosho kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tayari imeandaa taratibu za usimamizi wa masoko na mauzo ya korosho ghafi ambayo yanalenga kutoa majukumu kwa kila mdau katika usimamizi mzima wa mnyororo mzima wa thamani, na wanunuzi kukamilisha taratibu zote za kupata leseni za ununuzi kutoka Bodi ya Korosho Tanzania. Tusingependa kwamba korosho zinakusanywa alafu zinakaa muda mrefu. Kwa hiyo tunataka zikusanywa, zimepatikana tani za kuweza kuuza, sisi tunauza. Tunaitisha mnada, tunaendesha, zinatoka hivyo hivyo. Tunataka mwaka huu uendeshaji uwe chap chap. Kwa kuwa India kuna wanunuzi wengi, Vietnam kuna wanunuzi wengi, na kwao kule bado wamefunga mipaka. Kwa hiyo tutakusudia kutumia pia utaratibu wa kutumia mtandao, yani TMX, soko la bidhaa. Tutatangaza dunia nzima. Wao mtu yule ambaye hawezi kuja atabidi kwa kupitia online.
Na je, vipi kuhusu changamoto ya vifungashio?
Na changamoto hiyo kama mlivyoona duniani viwanda vingi vilikuwa vimefunga, lakini pia kuna madai ya magunia ya miaka ya nyuma ambayo mabenki yanawadai wale suppliers. Hayo magunia yanadaiwa kwamba yalipelekwa, waligawiwa wananchi kwa maagizo ya serikali, mpaka leo yalikuwa hayajalipwa. Kwa hiyo hivyo yaliathiri sasa utaratibu mzima wa uagizaji wa magunia mwaka huu. Sasa tumeyashughulikia, tumekaa vikao kadhaa na waagizaji, mabenki, serikali na taasisi zetu, tumekubaliana kwamba hizo fedha zote walipwe, watalipwa kwa utaratibu ambao tumekubaliana. Tumesaini memorandum of understanding. Kwa hiyo tayari sasa wale waagizaji waliokuwa wameagiza wanaweza kuendelea na hatua zaidi, na tuna uhakika kwamba magunia yote yatakuwepo bila changamoto yoyote.